Haitadumu kamwe.
Giza haitadumu kamwe.
Giza haitadumu kamwe.
Kuna mmoja anaweza kusimamisha giza ya maisha yako. Wakati mimi nilikuwa ule kabinti kadogo, mume wangu ananienda na mimi na katoto kamoja tu. Aliendelea na ile maisha. Na za katoto ka pili mume ameenda tu. Nasema hata niweke na kingine katatu, saa zingine ataniona na watoto arudi. Hakurudi. Ilibidi nimtafute Mungu sasa serious. Naingia kwenye maombi naanza kumtafuta Mungu, unaweza kuongea na ule mtu. Na kweli kuna siku aliongea na yeye, nikashangaa. Anatoka kazini anaingia hivi nyumbani ananiita, Evelyn, njoo. Nasema Mungu wangu kuna nini? Tunaenda tunakaa hivi pembeni ya fence ya kwetu kunyuma. Ananitazama. Ile wakati ashakunyasha sijui kula alienda tu, sijui miaka ngapi imekula alienda watoto hawa. Watoto wangapi?
Tatu.
Tatu ni miaka ngapi? Si sita hii.
Tisa.
Aliniacha. John arudi sasa ananiangalia anasema Evelyn, nimekusumbua eh? Mimi nakaa mbele kimya sijui kusema, ukisema ndio anaweza kusema kukasirika au hujui. Na kati kimya namwangalia. Mtu anaenda miaka 6 anarudi anaanza kukuuliza nimekusumbua. Baadaye sasa hapana hujanisumbua. Kwa hofu tu nakaa kimya namwangalia hivi. Ananiambia unisamee. Unisamee. Unisamee mama, lakini huku mimi nilienda huku nje nimezaa hawa tatu. Mimi kimya namwangalia tu hivi. Ananiuliza unanisamee? Anamwambia nakusamee. Kesho yake nazoea vile anarudi, lakini ilibidi na mimi nimwambia kwamba bwana, kama kweli unaacha ile mambo, walete wale watoto hapa watatu. Na sasa hivi amewaleta wale watoto. Mimi nimelea watoto 8. Nimezaa 5 hapa tumboni kwangu na watatu nimewalea watoto wa mume wangu, wananipenda na wapenda. Hapa niko na washahidi wengi tu wanaweza kushuhudia. Mama Skola, punga mkono. Huyu dadake watoto wangu anajua, na yeye watoto wale watatu wanakuja kwetu nyumbani na wanasapoti sana huduma yangu. Kama unaingia kanisani kwangu unakuta vyombo, wale watoto walinunua vyombo. Haleluya. Sasa wewe isijue kama unaweza kulea mtoto wa mume wako, giza. Ni giza, roho mbaya ni giza. Sisi wenzeni tulijitahidi tunalea. Mungu anatubariki hapo hapo. Wanakuwa wanaanza kutusapoti. Tuachane na ile, twende tusome. Haleluya, haleluya.